Kwenye usiku wa wawekezaji, moja kati ya mtu ambaye amejitokeza ni MONI CENTROZONE. Na nahisi ni mmoja wa wawekezaji ambao Hanscana wanazungumzia. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa mambo vipi?
Fresh kabisa, uzima upo?
Unyama mzee.
Leo ni usiku wa wawekezaji kama Hanscana alivyosema.
Yeah man. Yeah.
Upo kwenye kundi la wawekezaji kama Hanscana alivyosema ama wewe?
Definitely, absolutely. Au sio bana, yeah.
Au sio?
Niko inspired na movement, kwa hiyo yeah man.
100% yeah.
Yeah, nimekuja kwa ajili ya uzinduzi rasmi leo.
Sasa kuna Hanscana mwenyewe anasema kuna watu wanabetigi tu kawaida, lakini alafu kuna wale ambao wanazungumzia wawekezaji.
Yeah man. Yeah man.
Let's say tunatia milioni Colts 2. Wewe vipi?
Ndio hiyo ndio mwendo tunapokuwa tunaenda. Hiyo ni na nafikiri hii ina kwa leo nafikiri wenyewe watadadavua vizuri na wataweza kuwa inspire watu vizuri.
Okay.
Watu kuweza kutohangaika muda mrefu, labda unajua una bet kila siku unatafuta odds nyingi, alafu unakuwa mwisho wa siku unakuwa unapoteza pesa kila siku. Unakuwa hadi ubahatishe mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, lakini naongelea issue kwamba kwa kuchambua kwa makini zile tactics, zile steps ambazo unaweza uangalie ili kuweza kufanya maamuzi, ili kuweza kama unajua kama unaweka mzigo unaweka mzigo. Kwa hiyo nafikiri ni moment ambayo ina change movement, ina change direction na kuonesha kwamba awareness na kuonesha pia wasanii kama madirector kama hawa wanaweza kuingia kwenye sekta kama hii na kuweza kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi naona ndio maana niko hapa kusupport.
Hivi ni kiwango gani cha pesa ambacho ushawahi kupoteza katika uwekezaji wako kwenye harakati hizi? Kikubwa sana ukiambiwa sema da.
Hata siwezi kusema kwa sababu unajua watu wenyewe wanaweza kusema ah, huyu jamaa vipi, umeelewa?
Ila ni parefu sana.
Lakini umeelewa, hii ni hobby na watu wengi na watu wanafanya hivi. Ukimwangalia Drake umeona Drake anaongoza kwa kufanya bet na kufanya vitu kazi kama hii. Kwa hiyo mimi Drake pia anani-inspire nikiangalia the way sometime, alafu jamaa yuko very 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 tactic, umeelewa? Na anaweza kubet kweli. Na kwa hiyo maana it is what it is. Me is my hobby na napenda kufuatilia na inspire na inspire kwa kiasi kikubwa kuweza kuwa wanafuatilia kwa ukaribu.
Video yako ya Peace ni miongoni mwa video ambayo imechukua tuzo kama video bora kwa mwaka huu.
Yeah.
Una kitu gani cha kuzungumza baada ya kuchukua moja ya video bora kwa mwaka huu?
Kwanza nashukuru sana kwa support na nashukuru sana kwa recognition na kikweli na hapa naambia tu kwamba mambo mazuri yanakuja, na kwa sababu tunajitahidi kufanya muziki wetu kwenye nafasi kubwa ambayo kama vile wanafanya wasanii wa kuimba, kuinvest video, kwenda kushoot abroad video, kumenelewa, kuwekeza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo we looking forward kwa mambo mazuri mengi yanakuja. All in all tunakubali support watu wanavyo support na watu wanavyo show love man. Yeah man.
Peace ni miongoni mwa video kali sana na pia haijashutiwa Tanzania.
Yeah man.
Kuna shots ambazo zipo nje ya nchi.
Yeah man.
Kwa kutoa hofu mashabiki zako, unaweza kuambia kwamba Peace ilikugharimu pesa gani? Au unaweza tukasema ni miongoni mwa video ambayo imegharimu pesa nyingi?
Ah, yeah, ni video ambayo ina so pesa nyingi sana, lakini inapita 10 million. Unaelewa? Kwa hiyo ukiangalia hivyo vitu vilivyofanyika nini na moment unajua na so, lakini pengine ingefanyika nyumbani pengine ingekosti hela ndogo zaidi, lakini ni more than 10 million naambia, lakini unaweza kusema da wewe bonge la hela nyingi, kwa sababu watu wanafanya video za pesa nyingi zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ni kama dola 4,000. Kwa hiyo ni hela fulani ambayo kwa ukiinvest unaona kama hivyo inaleta matokeo.
Kwenye muziki umewekeza hela nyingi sana. Pengine ni kiwango gani kikubwa ambacho ushakiwekeza kwenye muziki unasema yes, hapa kweli nimetia pesa?
Videos sana sana. Videos my life. Yeah. Video yeah anafanya na Mario. Yeah. Videos kama Naomi Aro shoot South Africa na Peace pia inakuwa kwenye list ya video zangu ambazo nilikuwa nimetumia ni zaidi ya milioni 10 kwenda mbele. Kwa hiyo ni kweli unaona ni hela nyingi hiyo, ukijumlisha kama ni video zaidi ya 5 ni 50, japo kwa umeelewa, msanii mwingine mkubwa anaweza kufanya video ya moja milioni 50, lakini kwangu mimi kwenye rap music na nilivyokuwa nafanya mimi mwenyewe niko na mwanangu Tojo Rooftop, kwamba hizo ni video ambazo unaweza ziconsider, nasema da, hizi video nilifanya kwamba ni zina cost more than 10 million, ambacho kwenye rap sio kitu kidogo. Kwa hiyo lakini hizi video nyingine za milioni 5 4, milioni 5 4 zinakuwa unaziona daily. Kwa hiyo ni hivyo manige.
Sawa sawa. Mimi nataka uniambie, kuna kipindi ilijengeka wasanii wa hip hop, yani wao wanaweza kaimba ile nyimbo videos ikafanya tu ya kawaida.
Yeah.
Yani hip hop ilijengeka ni muziki ambao wa kawaida sana, hata video zako za kawaida. Ila kwa sasa hivi uwekezaji umekuwa ni mkubwa sana. Kwa unaweza ukaiweka vipi?
Kwa sababu ya mbio za ukuaji wa muziki, investment, lakini pia inspiration walizokuwa wanafanya wakina Joh Makini, walizokuwa wanafanya wakina Wakina Joh Makini, wakina Mwana FA, wakina AY walikuwa wanafanya investment kubwa, kwa wanatuonyesha mfano, wakina JMO wanaenda kushoot video South Africa, pesa madafu, umeelewa, nasaidia kushare. Kwa hiyo wao pia wanatu inspire kwa this walikuwa wanafanya kina Professor J, walikuwa wanafanya video na invest na mafanikio walikuwa unaona walikuwa wanapata kutokana na investment wanazozifanya na Young Dee. Kwa hiyo umeelewa, kina Billnass. Kwa hiyo Darasa pia, hao shout out kwa everybody. Country Wizzy my man pia ni mtu ambaye anafanya videos kubwa sana, mara nyingi anafanya video nyingi Nigeria, South Africa and everywhere. Kwa hiyo hiyo inspiration unavyoona wenzao wanafanya na unaona maendeleo wanavyoyapata, kwa sababu unajua muziki wa rap mara nyingi unaonekana kama upewi nafasi kubwa. Lazima ufanye kazi kwa ukubwa sana, kwa bidii ili uweze kupata nafasi kama ambao wasanii wa kuimba wanaipata. Kwa hiyo hiyo ni inspiration ambayo nimeipata kwa watu ambao walitangulia.
Bas, thank you for your time, mzee wangu.
Asante sana.
Kwenye usiku wa wawekezaji, mmoja kati ya mtu ambaye amejitokeza ni MONI CENTROZONE. Na nahisi ni mmoja wa wawekezaji ambao Hanscana wanazungumzia. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa mambo vipi?
Fresh kabisa, uzima upo?
Unyama mzee.
Leo ni usiku wa wawekezaji kama Hanscana alivyosema.
Yeah man. Yeah.
Upo kwenye kundi la wawekezaji kama Hanscana alivyosema ama wewe?
Definitely, absolutely. Au sio bana, yeah.
Au sio?
Niko inspired na movement.
100% yes.
Kwa hiyo yeah man.
Yeah.
Yeah, nimekuja kwa ajili ya uzinduzi rasmi leo.
Sasa kuna Hanscana mwenyewe anasema kuna watu wanabetigi tu kawaida, lakini alafu kuna wale ambao wanazungumzia wawekezaji.
Yeah man. Yeah man.
Let's say tunatia milioni Colts 2. Wewe vipi?
Ndio hiyo ndio mwendo tunapokuwa tunaenda. Hiyo ni na nafikiri hii ina kwa leo nafikiri wenyewe watadadavua vizuri na wataweza kuwa inspire watu vizuri.
Okay.
Watu kuweza kutohangaika muda mrefu, labda unajua una bet kila siku unatafuta odds nyingi, alafu unakuwa mwisho wa siku unakuwa unapoteza pesa kila siku. Unakuwa hadi ubahatishe mara moja kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka. Lakini naongelea issue kwamba kwa kuchambua kwa makini zile tactics, zile steps ambazo unaweza kuwa uangalie ili kuweza kufanya maamuzi, ili kuweza kama unajua kama unaweka mzigo unaweka mzigo. Kwa hiyo nafikiri ni moment ambayo ina change movement, ina change direction na kuonesha kwamba awareness na kuonesha pia wasanii kama madirector kama hawa wanaweza kuingia kwenye sekta kama hii na kuweza kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi naona ndio maana niko hapa kusupport.
Hivi ni kiwango gani cha pesa ambacho ushawahi kupoteza katika uwekezaji wako kwenye harakati hizi? Kikubwa sana ukiambiwa sema da.
Hata siwezi kusema kwa sababu unajua watu wenyewe wanaweza kusema ah, huyu jamaa vipi, umeelewa?
Ila ni parefu sana.
Lakini umeelewa, hii ni hobby na watu wengi na watu wanafanya hivi. Ukimwangalia Drake umeona Drake anaongoza kwa kufanya bet na kufanya kazi kama hii. Kwa hiyo mimi Drake pia anani-inspire nikiangalia the way sometime, alafu jamaa yuko very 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 tactic, umeelewa? Na anaweza kubet kweli. Na kwa hiyo maana it is what it is. Me is my hobby na napenda kufuatilia na inspire na inspire kwa kiasi kikubwa kuweza kuwa nafuatilia kwa ukaribu.
Video yako ya Peace ni miongoni mwa video ambayo imechukua tuzo kama video bora kwa mwaka huu. Una kitu gani cha kuzungumza baada ya kuchukua moja ya video bora kwa mwaka huu?
Kwanza nashukuru sana kwa support na nashukuru sana kwa recognition na kikweli na hapa naambia tu kwamba mambo mazuri yanakuja na kwa sababu.